Hapo hapo umesema kwamba kama Yanga wamechagua njia hii kwamba hawachezi, ina maana washikilie msimamo wao, lakini pia ukasema neno ambalo nimelisikia, umesema kwamba watakuwa pia wameusaidia mpira wa Tanzania. Kivipi?
Watakuwa wameusaidia mpira wa Tanzania yasitokea matukio tena.
Yatakuwa hayajirudii.
Ehe, kwa si wataadhibiwa, wakiadhibiwa watu wengine hawatafanya makosa, hawataigomea bodi.
Watu wengine hawatafanya hivyo. Sawa sawa.
Kwa sababu ukiangalia kwenye hii scenario Yanga anahusika moja kwa moja tangu mwanzo. Ule mchezo wa kwanza umeahirishwa kwa sababu yake.
Okay.
Yes, si watu wanasema mabaunsa wanao na Yanga na Simba waliandika ile barua wakaiposti pale pop.
Ndio waliwazuia.
Hawajai kuandika chochote tena kuhusu ile mechi wala kuizungumzia ile mechi, kimya.
Yes. Na walisema ushahidi wanao kama ukihitajika.
Lakini hao ambao wanaamini wana haki ndio wamekuwa wanalalamika kila siku, wameita press nyingi tumeziona. Yaani kuhusu ile mechi Yanga wameweseka sana, wamezungumza sana.
Wanaposti mara kwa mara kwenye peji yao.
Sasa kama kweli wana msimamo Yanga, wana power, wanataka wasicheze.
Tarehe 15
Ili tuone TFF watawanyang'anya point 3 ama watawanyang'anya.
bodi ya ligi.
Ndio jambo ambalo tunatakiwa kulishuhudia. Amini nakwambia. Msimamo, yani ukiwa na waonyeshe msimamo bwana, sisi tumesema hii mechi kwetu haipo.
Haipo.
Kwa sababu hizi kelele zimeonekana hadi bungeni, hatuchezi, waziri anaongea wanasema hatuchezi. Sasa ni kweli hamchezi, msicheze.
Siku ifike msije.
Uwanjani wasiende. Siku ifike bwana, labda wao wanafanya mazoezi Avic, wamejivunja,
Au wamewapa wachezaji wao mapumziko.
wamewapa wachezaji wao mapumziko, siku ipite. Baada ya hapo tusikie TFF wanasema nini.
Okay.
Baada ya hapo ikizaliwe kitu kipya. Mimi naamini baada ya hapo sasa mpira wa Tanzania huu ujanja ujanja utakuwa umeondoka.
Ujanja ujanja utakuwa umeondoka.
Yes, unajua hizi Simba na Yanga hizi wanaamini sana nje ya uwanja. Hizi timu zinashinda sana nje ya uwanja. Yani haziamini hata mbinu za makocha kuliko nje ya uwanja. Mipango ya nje ya uwanja Simba na Yanga wanaamini ni bora kuliko kufanya vema dimbani.
Wanaiamini sana.